Bado yapo mengi na kuregesha katika kaunti ya Busia, swala la tandavu ya korona likiendelea kuzungumziwa kila kuchao, na wafanyabiashara katika mji wa Busia ambao siku zote wanajihusisha na uuzaji wa samaki kutoka taifa jirani la Uganda wanakumbwa na hali ngumu. Hii ni baada ya serikali ya Rais Yoweri Kaguta Museveni kuweka masharti magumu sana pale mpakani, jambo ambalo limeathiri pakubwa sana wafanyabiashara hao. Mwanahabari wetu Robert Malala anatupa taarifa kwa kina kuhusiana na kilio chao mpakani.
Kulingana na wafanyabiashara hao, wengi wao huuza samaki zao katika mataifa ya nje ikiwemo DRC Congo, Rwanda na Southern Sudan. Na sasa hatua ya Rais wa Uganda Yoweri Museveni kufunga mpaka wa Kenya na Uganda kwa ghafla imepelekea baadhi ya wateja wao kupotea na mamilioni ya pesa zao.
Mpaka ulifungwa, ugonjwa wa COVID huu umetuaffect sana. Pesa zetu tumezitumia, tunatumia wenzetu ndio watuletee kazi. Wakati COVID iliingia mpaka ukafungwa, wenzetu wakapata nafasi ya kutoroka na pesa zetu. Tukakopesha malon, tena tukaanza kazi. Tena juzi hivi tena wamefunga mpaka, tena pesa zimepotea.
Saa hii tuko kwa shida, mpaka imefungwa, biashara imerudi nyuma, nakosa hata kukula.
Wakiongea na kituo hiki mjini Busia, wafanyabiashara hao wakiongozwa na Jerusa Atieno na Francisca Otema wamesema kuwa tangu kuzuka kwa janga la korona wamelemazwa pakubwa na kusalia katika njia panda ya kukadiria hasara, mbali na kulipa madeni bila matumaini, pamoja na kunyang'anya mali yao na mashirika ya mikopo.
Tumejazwa na madeni katika hili soko, haswa mimi wananidai karibu milioni 3-4, na hakuna vile nitafanya. Niko Kenya, wananidai, sina vile nilipe loan, hata sijui vitu zangu. Loan ya kwanza walibeba vitu zote kwa nyumba na kila kitu. Nilikuwa kwa nyumba yangu yenye nimejenga, banki ilichukua na kila kitu. Saizi naishi kwa rental. So wamama wajane wamejaa katika hili soko, hata wababa wako wajane.
Mbali na hayo, mwenyekiti wa muungano wa wafanyabiashara hao Francis Akech pamoja na naibu wake Seif Yusuf wamesema kuwa kufuatia masharti ya kuzuia msambao wa korona, wafanyabiashara wengi wamelazimika kuuza bidhaa zao kupitia kwa mtandao, hali ambayo kwa sasa imeongeza urefu wa kaburi la masaibu yao.
Tunafanya kazi online na mambo za online. Kuna watu wengine wakora, ha? Ukimpigia simu akwambi ukweli. Pesa yetu imekwama Kongo, Uganda, Rwanda. Pesa yenye imekwama wakati ile pesa yenye ilikwama ya kwamba ya kwanza ilikuwa karibu milioni 30 na kitu. Hivyo hivyo sasa pia. So tunadai karibu milioni karibu 60 na kitu.
Sisi tulikuwa tunaomba serikali kama inaweza kutusaidia, kama ni kuwaive zile pengine loans zenye wamama wamefanya, ama wareschedule hizo loans ili wamama wapate nafuu kidogo.
Aidha, viongozi hao wametoa changamoto kwa Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati na kuzungumza na mwenzake wa Uganda Yoweri Museveni ili kutafuta njia mwafaka na mashirika ya mikopo yanayowadai kuwapa muda, ikizingatiwa kuwa soko hilo limeajiri maelfu ya wenyeji.
Na hii soko imeajiri watu wengi. Watu ni wengi. Ha? Tukiweka watu wote karibu, tuko karibu watu 1,000 katika hii soko.
Wakina mama wameadhirika, pesa zao zimeenda, zingine zimekwama huko za loans vile mmesikia wakisema. Na sisi kama management tumeajiri hii industry, hii ni industry kubwa ya Busia ambayo ni industry ambayo tunapata samaki kutoka Lake Turkana. Hiyo ndio main source yetu. Tumeajiri watu mpaka kutoka Lake Turkana.
Biashara ya samaki katika mji huu wa Busia hapa katika mpaka wa Kenya na Uganda ni tegemeo kubwa zaidi katika uchumi wa kaunti hii ya Busia na taifa la Kenya kwa jumla. Na sasa madhila haya ambayo wafanyabiashara wa samaki hapa katika mji wa Busia wanapitia ni pigo kubwa zaidi kwa taifa la Kenya na kaunti ya Busia. Sasa ni changamoto kwa serikali husika kuweza kuzungumza na serikali ya Uganda ili kuweza kuzingatia suala la mpaka ambao kwa sasa umefunga. Robert Malala, Nyota TV, hapa katika soko samaki mjini Busia, kaunti ya Busia.